MCL Digital.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema Tanzania inashindwa kupiga kasi katika maendeleo kwa sababu ya asilimia kubwa ya nguvu kazi yake inapenda umbea na habari zisizowahusu kuliko mambo yanayowahusu. RC Makonda ameyasema haya wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Tambaza, ikiwa ni katika hatua ya kufanya uhamasishaji wa watu kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Mnapenda umbea na habari zisizowahusu kuliko mambo yanayowahusu. Hapo kwenye ubongo wako tukiangalia asilimia 85 ni mambo yasiyokuhusu ndio yamejaa kwenye ubongo wako. Na ndio maana katika eneo pekee tuliofanikiwa wa Tanzania ni eneo la umbea, tuna asilimia 99.9. Eneo hili tukiamua kulifanyia kazi, kila mwananchi akahangaika na habari zinazomuhusu tu, nina uhakika Tanzania ni tajiri kuliko. Listen to me very careful. Sisi geographically Mungu ametuposition kwenye utajiri. We are the rich country more than ever. Na hakuna taifa linaloweza kutusogelea kwa utajiri. Na hatupaswi hata kunyanyasika. The problem tulionayo ni mindset yetu. Paris ina watalii mpaka milioni 100. Na ukigoogle hapa cheki, watalii wa mwaka mmoja wa Ufaransa, watalii wa mwaka mmoja wa Ufaransa ni bajeti ya Tanzania miaka 5. Na wakati Ufaransa tunaizidi kila kitu. Wanaenda kutalii kuangalia ule mnara. Ukitoka kwenye mnara utaenda pale, kuna eneo moja walipotoka kupigana na Wajerumani, mtaa wa Saint-Germain pale wamejaa watu. Mwaka mpya, mwaka huu, mwaka mpya, tarehe 1 wamekusanyika watu milioni 6 kwenye mnara ambao ni ukuta umejengwa, walitoka kupigana na Wajerumani wakashinda, ndio wakaweka pale 6 million people one night. Ukiangalia Instagram yako, Twitter yako, Facebook yako, hata kuposti tu aina ya mnyama mmoja na tabia zake huwezi, ila umbea una forward 24/7. Alafu baadaye unasema unataka bweni. Umechangia nini wewe? Kwa sababu kuna mchango wa direct na indirect. What has been contributed in this country? Mnawajua wacheza mpira ambao yani yeye hana kumbukumbu kama duniani upo mtu kama wewe, lakini wewe unamuelezea utafikiri ushawahi kutoka naye mtaa mmoja. Alafu najiuliza wewe unamjua huyu mcheza mpira, una interest ya mpira? Hapana. Wewe mimi napenda kuimba kwaya. Ah, sasa wewe unapenda kwaya, huku unatafuta nini? Si kama tunaelewana vizuri? Yaani tumetengeneza aina ya watu ambao mambo ya ovyo ndio tunahangaika nayo. Sisi ni matajiri, utalii tu unatosha kuifanya Tanzania hii tulipwe na mishahara. Lakini tumemwacha waziri anahangaika peke yake, tumemwacha rais anahangaika peke yake. Yaani wewe hayakuhusu. Unajua mlima Kilimanjaro ni maajabu ya ngapi duniani? Selous ile ukienda Ngorongoro, ukienda Serengeti, wala hata. Lakini sisi wenyewe wa Tanzania tungeamua kutumia social media zetu hizi kushare tu. Yaani kwamba kila mtu akiingia kwenye mtandao anakutana na habari zinazoongelea habari ya utajiri wa taifa hili. Ah, amazing. Wewe nenda hapa Mafia hapa. Mafia hapa kuna utalii wa baharini, watu wanaingia chini kule, wanadive, wanaangalia samaki, wanaangalia mangrove, wanaangalia nini. Wala sisi hatuna hizo habari. Hasa hilo ni eneo moja tu. Maana yake tuna maeneo mangapi ambayo Mungu ametupatia? Kwa kazi ya kwanza nafikiri ni sisi kubadilisha attitude yetu, kubadilisha mindset yetu. Muda wako unawekeza kwenye mambo gani? Hapa tukikuuliza tu nani na nani ameachana nani, wewe unajua alikuwa na huyu katoka, kaenda kwa huyu, yani huyu ndo atulii. Wewe mwenyewe umetulia? Ukiuliza hapa nani katoa wimbo mpya, fulani na fulani, nani ana bibi, fulani na fulani hawaelewani, yani hata hamfahamiani. Wewe unajua habari zao zinaongeza value gani? What value are you adding for that information? Wengi hapa mna simu, angalia unaangalia nini kwenye simu yako? Mmewafanya mpaka wasanii wetu hawatungi nyimbo za maendeleo, nyimbo za kushawishi watu wafanye kazi. Nyimbo zinazoongoza sasa hivi ni nyimbo za mapenzi. Yaani mnapambana na ukimwi, Huku mnahamasisha watu kufanya ngono. We, nenda kwenye cheki redio zetu zote, TV zetu zote, angalia asilimia ngapi ya nyimbo za maendeleo zinapigwa. Na wao wanataka kuangalia, watu wanataka TV inataka kuangaliwa na watu wengi. Sababu mwisho wa mwaka kuna sensa inapita, wanaangalia watu wangapi wameangalia TV yako ili watu wapeleke matangazo. Inabidi na yeye apige nyimbo za namna hiyo ili watu wengi mkiangalia matangazo apate halani kampuni yake. So if we want to go far, we have to change our attitude. Vinginevyo tutastaki hapa. Tumejikuta tuna wanasiasa wajinga wajinga waongo, wanapata umaarufu, wanapata heshima kwa kukudanganya, kwa sababu wewe mwenyewe huna interest ya kujua mambo. Ala kudanganya danganya, ukimwona ampigia makofi, kutwa unafuatia habari zake. Sasa hivi yuko sehemu fulani. Sasa hivi atakuwa amekaa kimya, nafikiri kuna jambo anapika. Wewe unapika nini?